Sawa, kuogolea ni katika michezo yetu. Kaangalie, utakuta katika hadithi kuogelea inaturuhusu sisi na watoto katika mambo ambayo unatakiwa wafundishe, mojawapo kuogelea. Ndo dude kama lile limezama, unahangaika na watoto. Ingelikuwa kafundishwa kuogelea. Haya yote ni mafundisho katika Uislamu. Mtoto kafundishwa kuogelea, huyo ana habari, anakwenda zake tu, piga kipaka, kichui, kistima, namna hiyo. Yametokezea mauti tena mengine. Akichoka anajua mtoto nini afanye, yuko baharini kachoka, si anazuia tu hivi, kalala kistima pa, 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 maji yanampeleka hivi, taratibu. Kama imeandikwa tena ndio imeandikwa, lakini imepatikana kwanza kujihami. Uislamu umekuja kwa kujihami na yote yote yote. Uislamu ni kujihami bwana, sio kujikinga na moto tu. Hilo la kumalizia finishing. Lakini imeanza kuanzia duniani mambo yote. Uislamu unataka kila lenye kuleta madhara, Uislamu unatakiwa ujikinge, na kama hukujikinga umejidhuru. Wewe ushaambiwa usile maharage alafu unasema matamu. Midamu unajua maharage yanakudhuru, japo kama halali, jikinge. Uislamu unataka hivyo, unajikinga basi Allah anakufungulia, alhamdulillah. Naona mwana kabisa. Watu wajikinge na uvutaji wa masigara. Pesa mnapeleka kwenye masigara tu. Sigara nazo tuue. Anauza sigara anaua wenziwe, hilo ajue. Na mvutaji sigara akifa sawa sawa kajitia kitanzi. Tunakwambia hivyo hivyo na tumbako. Kuna watu kwa mgomba hatari. Wanawake wapo wanokula tumbaku hawataki kuolewa. Hilo ndo katika jambo moja. Mtu akiwa anakula tumbaku anakuwa kuolewa hataki, kama mwanamke anachelewa kuolewa. Wewe watizame mabibi wengi hawataki kuolewa, si kama wamefika uzee kiasi hicho. Kwanza tumbaku inazeesha, halafu unakuwa hutaki tena tendo la ndoa.